Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. To check kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media kwa ajili ya matukio mengi mengi zaidi. Bana, weekend ndo kama hivyo imeanza. Leo ni Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 10 2019, ndio mwaka ambao tupo. Tumebakiza takriban miezi miwili tu hivi tuweze kumaliza huu mwaka 2019. Kitu gani ambacho ulikuwa na plan ya kukifanya alafu hujakifanya? Unaweza kuniambia kupitia comment box ambayo iko hapo chini, alafu tuone inakuwa vipi. Hii ni E-Trending, nakupa story zote ambazo zinakuwa zina trend hapa town, unazipata hapa kupitia Rick Media kwenye YouTube channel yetu, lakini pia vile vile kupitia Instagram page zetu. Sasa kupitia E-Trending kuna story ama kuna matukio ambayo yameweza kutokea jana, ambapo Ijumaa ya jana kulikuwa kuna party tu ya kawaida ya kwake Vanny Boy, RAYVANNY all the way from WCB, ambapo alipanga tu kukutana na mashabiki zake ili kuweza kuhang out nao na vitu kama hivyo. Na party hiyo ilifanyika pale Element na wasanii kibao waliweza kujitokeza, na mmoja kati ya wasanii ambao walijitokeza pale Element alikuwa ni DIAMONDPLATNUMZ, CEO mwenyewe wa WCB, lakini pia vile vile Wasafi FM na Wasafi TV. So alikuwepo pale. Gigy Money pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameenda pale, lakini pia vile vile yes, lakini pia vile vile Mbasha alikuwepo pale, Emmanuel Mbasha alikuwepo pale, na wasanii wengine pia, Chidi Benz naye alikuwepo. So walikuwepo wasanii wengi sana ambao walienda pale kumsindikiza RAYVANNY kwa ajili ya kukutana na mashabiki zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo matukio mengi yaliweza kutokea pale Element, au sio? Yes, tuliona kwanza RAYVANNY aliweza kucheza na kuimba wimbo wa Harmonize, ambao wimbo huo alifanya Harmonize akishirikiana na Burna Boy pamoja na Diamond. Tunaona RAYVANNY ameweza kuimba na kucheza. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jamaa anamkubali Harmonize kwa sababu mpaka ameweza kuimba. Angekuwa ni mtu mwingine ambaye ana kinyongo ama ana hasira na Harmonize kwa sababu eti katoka WCB pale na walikuwa washikaji, basi huo wimbo ambapo ungekuwa unapigwa yeye angetulia tu kwenye kiti asikilizie, alafu wimbo ukiisha endelee na mambo yake. Lakini RAYVANNY aliweza kushow love baada ya ule wimbo kupigwa pale, na yeye akawa anacheza na kuimba, yani mistari yote, au sio? Kwa hiyo inaonyesha kwamba bado wana love ile ya kila mmoja, kwamba wanakubaliana, yani kila mtu anamkubali mwenzie, kwa sababu at the end of the day yale ni maamuzi ya mtu, huwezi ukamzuia, au huwezi kumbakisha kwa sababu ameshaamua kwamba mimi natoka WCB, then basi iko hivyo, kila mtu inabidi aendelee na maisha yake. Kwa hiyo RAYVANNY aliweza kushow love, akaimba nyimbo ya Harmonize pale, akacheza pia. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea jana, wakati RAYVANNY aliandaa party ile kwa ajili ya kukutana na mashabiki zake. Lakini pia vile vile Gigy Money alikuwepo pale. Tumeona ukaribu wa Gigy pamoja na WCB kwa ujumla kwenye sherehe nyingi za WCB, party party hizi. Gigy amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanaalikwa pale, wanatokea na vitu kama hivyo. Hii inaonyesha nini? Kwamba Gigy ni mmoja kati ya watu ambao watasainiwa na WCB, kwa sababu kipindi cha nyuma, yes, kabla hizi tetesi za Harmonize kusema kwamba anaondoka WCB na vitu kama hivyo, Diamond aliwahi kutweet kupitia Twitter account yake na kusema kwamba amesign msanii mwingine, anaweza kawa Gigy ama anaweza kawa nani, kwa sababu tumekuwa tukimwona Gigy ana ukaribu sana na Diamond, lakini pia vile vile na wasanii wa WCB kina RAYVANNY na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Gigy pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufika pale kushow love, wakafanya yao, wakaimba, wakacheza na vitu kama hivyo. Lakini pia Diamond alikuwepo pale, Diamond Simba, ambapo juzi ilikuwa ni birthday yake. So hakufanya party kama tunavyozoea ama kama tulivyozoea kwamba Diamond ni mtu wa masherehe na vitu kama hivyo, ni mtu ambaye anapenda kuonyesha lifestyle yake. Ingekuwa zamani huenda angetuonyesha ni gari gani ambayo amejizawadia ama ni kitu gani ambacho amejigaia. Kupitia Wasafi Festival, kwenye mmoja kati ya mikoa ambayo alienda, Diamond alisema kwamba huu mwaka hautaisha, alisema atajizawadia gari, you see. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajasema kwamba ni gari gani ambayo amejizawadia, lakini pia vile vile hajatangaza kufanya party, hajatangaza chochote kuhusiana na Birthday yake, lakini tumekuwa tukiona videos kupitia Instagram, mitandaoni pale, tumekuwa tukiona videos yuko na familia yake, wanakata keki, wanakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni party ya kimya kimya, ni party ya nyumbani tu ya familia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile ya miaka yote ambayo tumekuwa tukizoea kwamba Diamond anakuwa anafanya parties na vitu kama hivyo, safari hii hakuna. Lakini pia hiyo imejionyesha pia kwa Wema, kwa sababu tumezoea kuona Wema akifanya birthday kubwa sana, ukumbi mkubwa, watu wanaalikwa pale, ataingia na nguo, mara ataingia mara ya kwanza, mara ya pili, unaona atabadilisha mavazi, so atajipa zawadi ama atapewa zawadi nyingi. Lakini kwa miaka hii ya karibuni imekuwa ni tofauti sana kuona vitu kama hivyo kutoka kwa Diamond, lakini pia vile vile kwa Wema. Hii inamaanisha nini? Kwamba labda wamekuwa kiakili, wameona kwamba kuna maisha baada ya birthday parties, kwamba tufanye vitu vingine, tuachane na birthday parties, au sio? Huenda kuna kitu ambacho kimewafanya wao waweze kubadilika, kuwaza vile ambavyo walikuwa wanawaza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo Diamond hakuweza kufanya party, alifanya tu nyumbani, watu wamekuwa wakimsurprise pale, anakata keki, wanakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jana aliweza pia kutokea pale Elements kwa ajili ya kumsupport RAYVANNY V Vanny Boy, akawepo pale, waka hang out, cheza sana mziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya moments kubwa sana. Lakini pia mtu mwingine ambaye alifika pale alikuwa ni Chidi Benz, naye aliweza kukiwasha pale. As we know kwamba Chidi Benz amekuwa ni mmoja kati ya wana hip hop wazuri sana hapa Tanzania, lakini kutokana na matatizo ambayo amekuwa akimkumba na vitu kama hivi tumekuwa hatumsikii, lakini kwa kipindi cha nyuma amekuwa akifanya vizuri sana, ile mistari yake ilikuwa konki sana. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri, naye pia alikuwepo jana kwa ajili ya ku show love pale kwa RAYVANNY na vitu kama hivi. Tukumbuke tu kwamba RAYVANNY pamoja na Chidi Benz wamewahi kufanya ngoma. So naye ni moja kati ya familia naweza sema ya WCB, aliweza kuibuka pale. Mtu mwingine ambaye alikuwepo na imezua maneno mengi sana kwa upande wa mashabiki na watu ambao wanafuatilia masuala ya sanaa alikuwa ni Emmanuel Mbasha. Huyu alikuwa ni mume wa Flora Mbasha. Tunamfahamu kwamba Emmanuel Mbasha yeye ni mtu wa mambo ya nyimbo za dini, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo kuonekana eneo kama lile imekuwa ni maswali kwa watu kwamba why ameonekana pale na vitu kama hivyo, sio? So alikuwa ni mmoja kati ya watu pale na alionekana akicheza kabisa, anacheza na mdada hapo, sio? Kwa hiyo naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefika pale. Kwani mtu akiokoka hapaswi kuimba ngoma za kiduniani, hapaswi kucheza nyimbo za kiduniani, kwa sababu tumemuona yeye anafanya hivyo. Sasa huenda akawa ana maelezo kamili ya kutuambia kwamba watumishi nao pia wanaruhusiwa kubanjuka kama alivyobanjuka yeye pale Elements kwenye party ya RAYVANNY. So tamtafuta Mbasha ili tuweze kuzungumza naye ni kitu gani kilimsukuma yeye kuweza kufika pale, kwa sababu sio kawaida kuweza kumkuta labda mtumishi wa Mungu akiwa katika maeneo kama yale usiku mnene na vitu kama hivyo, kwa sababu tunajua sehemu kama zile vitu vingi huwa vinatokea. Sehemu kama zile kuna uzwa pombe, sehemu kama zile kuna watu aina tofauti tofauti, mavazi ya kina dada sisi unakuta muda mwingine yanakuwa yanashawishi mambo fulani hivi. So alikuwepo pale, vitu kama vile yeye kwake amevichukuliaje baada ya kuwepo pale. So tutamtafuta Mbasha ili aweze kutuambia kiundani zaidi kwamba imekuwaje mpaka katokea eneo lile pale kwenye party ya Vanny Boy. Huenda akawa naye pia ni mshabiki wa nyimbo. Unajua mtu unaweza ukawa sawa umeokoka na nini, huwezi kujizuia kuzisikiliza nyimbo ambazo zinaimbwa na watu wa upande mwingine huko, kwa sababu utaenda sehemu yoyote utazisikia, utakuwa kwenye basi utazisikia, utakuwa wapi utazisikia. Kwa hiyo huenda akawa anafurahia mafanikio ya wadogo zake ama watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki ama kwenye upande mwingine pia, kwa sababu licha ya wao kujitangaza wanakuwa wanatangaza na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo huenda akawa ni shabiki yao, akawa ni anashabikia WCB ama akawa anamshabikia RAYVANNY. Kwa hiyo that's why akaona ni vizuri akatoa support akaenda pale. So jana matukio yalikuwa mengi sana pale Elements kwenye party ya RAYVANNY, watu walikuwepo pale, watu wameshow love na vitu kama hivyo. RAYVANNY sasa hivi ngoma ambayo anatamba nayo sana ni Pepeta ambayo ameshirikishwa na mwanadada kutoka India. Kwa hiyo ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana sana sana, kwa sababu mpaka nje ya nchi huko watu wanasikiliza, watu wanacheza na vitu kama hivyo. Tunamfahamu RAYVANNY kwa mikwaju yake ambayo inakuwa ni mikali sana kutokea pale WCB. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana pale WCB, show zake zinakuwa kali, lakini pia vile Vile hata ngoma zake zinakuwaga kali. So jana aliamua tu ku arrange party ili aweze kukutana na mashabiki zake, kukutana na watu ambao wanamfuatilia, watu ambao wanakubali mziki wake. Na list ya wasanii ambao walikuwepo pale nimekutajia kwamba alikuwepo Diamond, Chidi Benz, Emmanuel Mbasha, Gigy Money, lakini pia timu nzima ya WCB pia nao walikuwepo pale kwa ajili ya kusupport na kumsupport, yeah, of course Rayvanny. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, party ilienda poa sana, watu wameenjoy. Unajua ukienda sehemu kama zile unakuwa unatengeneza na marafiki wapya. So huenda akawa alitengeneza pia na marafiki wapya. Hatujamwona Faima katika watu ambao walikuwepo pale. Faima hatujamuona, labda huenda alikuwa amebaki na mtoto nyumbani. So yes, hakuwepo pale, lakini all in all party ilienda poa, watu walienjoy, so walifanya poa of course. Kwa hiyo yes, hiyo ndio story ambayo imejiri kupitia e-trending kwa Mastori Mob. Endelea kutucheck kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia YouTube ni Rick Media kwa mastori mob ambayo yanakuwa yanaendelea hapa town. Mimi naitwa Jackie Charles.